Ndogo ya Baringo Kaskazini wanasema kuwa ufunguaji wa baa utasababisha vifo vinavyohusishwa na pombe na kuongeza uhalifu. Wanasema kuwa visa vya ubakaji vinaongezeka kwa sababu ya ufunguaji wa baa. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni cha ajuza wa miaka 82 aliyenajisiwa na kijana wa miaka 23. Walitoa hisia zao katika mkutano wa umma ulioandaliwa na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na naibu kamishna wa Baringo Kaskazini Danson Waithaka katika mji wa Kabartonjo. Wakazi hao wanasema kuwa uuzaji wa pombe usipodhibitiwa basi utahatarisha vizazi vijavyo vya eneo hilo. Waithaka anasema kwa sasa hakuna baa iliyofikia viwango vya leseni iliyowekwa na bodi ya leseni ya pombe.
Wenye baa last year tuliwapimia na mkakosa kuqualify on the part of distance ya kutoka kwa mashule na makanisa. Na mimi kuongea ukweli sijaona hata baa moja ambayo wameenda wakatengeza mahali pengine wakasema sasa hapa tumefaulu kwa ile distance. Hakuna.
Na mtu anakunywa kwa baa, tunashtukia anaenda kukufia huko nje na ametoka baa. Hiyo ni akili yako ama mawazo yako inakwambia kwamba lazima ni pombe, kwa sababu si kifo cha kawaida. Kama mwalimu mmoja alikufa Kipsaraman, sio eti ya kwamba alikuwa mgonjwa, anaenda kunywa alafu anarudi, anatoka tu nje anakufia barabara.
Kama mtu nakunywa pombe na serikali nasema hapana kunywa pombe, utaambia nini mwananchi? Hata askari wale wanakunywa pombe na kulewa na kusema nataka kushika mtu ambaye anakunywa pombe, hata wewe wenyewe kwenda nyumbani.